Sasa ndani ya RUWASA, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna jumuiya za huduma ya maji katika vijiji vyetu. Sheria inatutaka kuzianzisha kulingana na mwongozo ambao tumepewa na kanuni zake, ili huduma ya maji katika maeneo yetu ya vijiji iwe safi, salama na endelevu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo ndio tunalofanya sasa hivi. Leo tuko hatua ya tatu. Hatua ya kwanza tuliwafundisha viongozi wa serikali ya vijiji wote kwa maana kupata uelewa hiyo sheria yenyewe, lakini vile vile kuelewa hiyo jumuiya ni nini. Tulipomaliza hiyo tukaenda hatua ya pili, tukashirikisha wananchi kwenye mikutano yetu ya hadhara, na hapo ndipo tulipopata ile kamati ya mpito. Sasa leo kamati ya mpito tunaipa mafunzo haya ya kwenda sasa kufanya kuinadi ile rasimu yetu ya katiba ili tupate katiba yenyewe sasa. Lakini vile vile tumealika viongozi wa serikali ya kijiji kwa sababu wao ndio wasimamizi wa shughuli zote katika ngazi ya vijiji. Kwa lengo letu kuu hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwapa mafunzo hii kamati, hii timu ambayo tumeichagua ya mpito ikapate maoni kwa wananchi ili hatimaye mwisho tupate katiba ambayo itakuwa sasa kulingana na sheria yetu mpya namba 5 ya 2019, tupate jumuiya ambayo itasimamia huduma za maji katika maeneo yetu.
Pamoja na sheria hii, nina imani kabisa kwamba kutokana na maboresho yake na usimamizi utakavyokuwepo utaendelea kuendelea kutia chachu pale ambapo zile jumuiya za mwanzo ambazo zilifikia. Kwa hiyo nina matumaini kabisa kwamba RUWASA kama mwenyewe alivyoeleza hapa meneja wa RUWASA kwamba ni kweli kaanza kufanya mafunzo hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu kule vijijini, tumemuona na kweli wananchi wameelewa vizuri, na hatimaye sasa wanasubiri tu utaratibu kamili wa kuundaji katiba za itakayekwenda kusimamia sasa shughuli zote zinazohusiana na maji, lakini pia na ustawi wa mazingira yetu, ili wananchi wetu waweze kupata maji safi na salama kwa muda wote, ili tuepukane na masuala ya majanga. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kwa nafasi yangu nipende kukushukuru wewe mwenyewe kwa juhudi ambazo umeendelea kuzifanya kwa muda wote pale unapoona kwamba kuna uharibifu wa mazingira maeneo mbalimbali, umeweza kupambana na kuhakikisha kabisa kuhamasisha wananchi, hasa kupitia na sisi madiwani na viongozi ambao wako chini yako, kuhusiana kwamba mazingira yaweze kuboreka ili wananchi wa wilaya hii waendelee kupata maji safi na salama.
Dhima ya mafunzo haya ni kuwajengea uwezo ninyi mliopata fursa hii ya kuwa wajumbe wa kamati za mpito kutoka vijiji mbalimbali ambao kimsingi mlichaguliwa na wananchi kupitia mikutano ya hadhara kwa lengo la kuwa wawakilishi wa zoezi la kuandaa rasimu ya katiba ya jumuiya za watumia maji ngazi ya jamii. Utaratibu huu unatokana na matakwa ya kisheria kupitia mabadiliko ya sheria ya maji namba 12 ya mwaka 2009 na sasa kuanzishwa sheria mpya namba 5 ya maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Sheria ya kwanza ilikuwa imeanzisha utaratibu wa jumuiya za watumia maji ambazo tulikuwa tunazifahamu kwa jina la COUSO, na naamini miongoni mwenu mlikuwa nazo katika miradi yenu ya maji huko vijijini. Lakini kuanzishwa kwa wakala wa maji vijijini RUWASA ndio kulipelekea kuanzishwa pia kwa sheria kwa utaratibu mpya wa uundaji wa jumuiya hizi za watumia maji kwa mujibu wa sheria hiyo mpya namba 5 ya maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Sheria hii imeanza kutumika mwezi Julai 2019 baada ya kusainiwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi Machi 2019. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na ndugu washiriki, kazi iliyo mbele yetu ni kubwa. Ili kufanikisha malengo yaliyokusudiwa katika zoezi hili, ni wajibu wetu kuwa makini katika kuwasikiliza wawezeshaji, kufuatilia kwa undani mada zitakazowasilishwa, kuuliza maswali yatakayolenga kupanua uelewa zaidi kwa kila kipengele katika mada hizi, ili hatimaye jukumu la kuandaa na kusimamia rasimu ya katiba liweze kukamilika kwa usahihi na kwa wakati. Zoezi hili ni la muda maalum, hivyo mkikamilisha kwa wakati litawezesha mchakato wa usajili wa jumuiya za watumia maji kukamilika na kuwafanya wananchi waishio na kutumia maji Katika vijiji vyenu kupata huduma ya maji na usafi wa mazingira kwa namna serikali ilivyokusudia kufikia asilimia 85 vijijini ifikapo mwaka huu wa 2020.
Songea